187. Haya mashirika 187 hayana habari ya kuchangia. Hayana habari ya kuchangia. Yana bodi, na bodi zenyewe zina wenye viti, wanalipana posho kila wanapokaa, zina machifu executive ambao wapo wanapanga semina na mikutano mbalimbali, na wanasafiri, wanastarehe, wana magari, na serikali imeweka pale fedha zake trilioni 59.6. Na yapo mashirika ambayo mishahara inalipwa na serikali, wamepewa nyumba wengine. Sasa ndugu zangu, mnaweza mkajiuliza katika situation kama hiyo, ungekuwa wewe ndio rais ungefanyaje? Tena unaweza ukakuta wengine wamelala hotelini hata sasa hivi wanatuangalia kwenye TV. Serikali, fedha za Watanzania maskini wanaohangaika huko vijijini, wamechukua fedha zao wakaweka kama mtaji trilioni 59.6, kwamba jamani, ninyi nendeni mkatuzalishie, kazalisheni chochote, na mishahara wengine tutakuwa tunawalipa. Nyumba hizi zilizokuwa za mashirika tunawapa, kafanyeni biashara. Na wao kila siku wanasema wanafanya biashara, lakini kila siku wakizungumza wanasema tunapata hasara. Lakini magari wanayo, mikutano wanafanya, hotelini utawaona kwenye masemina mbalimbali. Wamewaacha ninyi 79 ndio mje mtoe gawio angalau kwa shukrani. Hata katika ule mfano wa talanta, ninyi mmezalisha, wao wameenda kuchimbia, na nafikiri wamezitupa kabisa hata zile wamezila badala hata ya kuzichimbia. Sasa waziri, tumebembelezana sana. Hatuwezi tukaendelea kukaa na mashirika ya namna hii. Hatuwezi tukaendelea kukaa na viongozi wa namna hii. Hatuwezi tukaendelea kukaa na bodi za namna hii ambazo tunazungumza hawataki kuelewa. Na fedha yetu ya serikali inateketea kule. Never. Sasa waziri, hawa wenye taasisi hizi 187 ninatoa siku 60 kuanzia leo. Siku 60 maana yake miezi miwili, wao wameshakabidhi kwako gawio. Wasipokabidhi gawio ndani ya siku 60, bodi zile zijivunje zenyewe. Waandike barua mwenyekiti, kama ni wa kuteuliwa na mimi, maana yake siku hiyo sio mwenyekiti tena. Kama ameteuliwa na taasisi zingine, wajivunje bodi zisiwepo. Chief Executive Officer wa taasisi hizo naye ajihesabu hayupo. Wapo wanaolipwa mishahara mpaka milioni 15 kwa mwezi. Sasa Chief Executive unalipwa milioni 15 kwa mwezi, halafu hakuna gawio hata senti 5. Why? Hufai kuwepo. Kwa hiyo Waziri Mpango, kapange hivyo na uandikie barua wote ambao hawamo kwenye orodha ya waliokuja hapa 79. Na orodha yao na mimi ninayo, uliniletea. Kwa hiyo uliwachongea, hii damu ikakumwagikie wewe, sio mimi. Watu wamefanya kazi nzuri, mpaka JKT wametoa gawio bilioni 1 na kitu. Mwaka jana walitoa milioni 700, mpaka Jenerali Mwamunyange ametoka kwenye nafasi tu wa kuwa CDF, mkuu wa majeshi ya nchi nzima, tukampeleka kwenye maji, mwenyekiti, ameleta gawio hapa. Yuko wapi Jenerali Mwamunyange? Sasa hawa wengine wanaokuwa na viburi hivi ni wanani? Nasema katibu mkuu na wizara yako na Treasury Registry, baada ya siku 60 ambaye hataleta gawio lolote ajihesabu hayupo. Wewe kila siku unasema unapata hasara za kula, wewe unazo, za kununua gari unazo, siache hata kununua gari liwe gawio. Yaani kila siku ni hasara, mwaka huu hasara, mwaka jana hasara, mwaka juzi hasara, na wewe upo mwenye hasara, tunakuvumilia. No matter serikali na share kiasi gani, kwa sababu wasije wakafikiri wengine kwamba serikali na share ndogo, kwa hiyo hawawajibiki. Iwe hata serikali na share ya 5% lazima ulipe dividend. Hatuwezi tukafanya biashara ya ovyo. Nchi za Scandinavian country, zile nchi za Scandinavia zinaendesha nchi zao kwa sababu ya magawio. Zina watu waaminifu kama ninyi 79 mlioko hapa. Kwa hiyo hiyo kazi waziri na kuachia na Treasury Registry na kadhalika, lakini nafikiri pia tuanze kutengeneza mikataba hata kama ni kupitisha sheria bungeni, kwamba ukipewa shirika na serikali na share, ukishindwa ikiwezekana hata ufungwe. Na saa nyingine pawepo na commitment kwamba mimi nitazalisha. Usipozalisha hutakii kuwa hapo, kwa sababu umewacheleweshea Watanzania wengi maendeleo yao, na hiyo si lengo la serikali inayoiongoza. Ndugu zangu, kwa ninyi ambao mmechangia, narudia tena.